Na mtazamaji, machifu katika kaunti ya Isiolo wameelekezwa kuhakikisha wakazi wote wenye umri wa miaka 18 na kuendelea wanapata vitambulisho na kujiandikisha kama wapiga kura. Akizungumza baada ya mkutano wa machifu na manaibu wa chifu, Profesa Nura Muhammad wa Kenya School of Government amesema ukosefu wa vitambulisho unawanyima baadhi ya wakazi huduma za serikali na haki ya kupiga kura. NCIC imewataka viongozi na wafuasi wa kisiasa kuzingatia amani kabla, wakati na baada ya uchaguzi. Wakati huo huo, kamishna wa kaunti ya Isiolo Chunga Mwachanga amesema usajili wa vitambulisho utaendelea katika wadi zote za kaunti.
William Ruto, nataka
Realize that majority of our people here in Isiolo County, they have reached the age where they are expected to register, to get their ID, but majority of them don't have ID. And so therefore then they'll be excluded from the development of this country because they don't have ID to participate in any development agenda. For them to contribute to the Kenya Vision 2060 or beyond Vision 2030, and for them to be useful, therefore then they must be registered.
That we are going to an electoral season, that every politician, every supporter, you should do your campaigns, or you should practice political hygiene. And we passed message of goodwill and a message of peace to be taken to the grassroots, especially this time when we are expecting political temperatures to rise.
Actually made a plan, so some sort of a work plan on how we are going to engage our people from the ward level.